Hivyo kipengele kingine kinasema kupata mafanikio halali unahitaji utulivu wa hali ya juu. Ukiwa mtulivu utakula mema ya nchi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ukihitaji mafanikio halali utahitaji utulivu wa hali ya juu. Ukiwa mtulivu utakula mema ya nchi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ukitaka kula mema ya nchi jitahidi ujishushe, uwe mnyenyekevu. Usisikilize maneno ya kukatishwa tamaa na mwanadamu. Kinachowafanya watu wasisonge mbele ni kusikiliza maneno ya kukatishwa tamaa na wanadamu. Leo kama Meshaki, Shadraka na Abednego walitupwa katika tanuru la moto. Hii ni kwa sababu walikuwa na mwabudu Mungu wa mbinguni, walisimama na Mungu. Lakini licha kutupwa katika tanuru la moto hawakukata tamaa, waliendelea kusimama na msimamo wa kumwabudu Mungu. Mungu akawaotoa, akawaokoa Meshaki, Shadraka na Abednego kwenye moto. Danieli kwenye tundu la simba. Mfalme Nebukadnezar alimpenda sana Danieli, alikuwa anamtafsiri ndoto vizuri sana, lakini chuki ilianzia Danieli kusimama na Mungu, kumwabudu Mungu wa mbinguni. Danieli alikataa kuabudu miungu. Ilifika wakati Danieli alitupwa katika tundu la simba, lakini Mungu alizuia ukali wa simba. Kama hivyo. Amen. Yeah. Kingine inasema kuwa tunahitaji kumtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo tunalolifanya, tumpe nafasi ya kutuongoza. Amen. Inaenda.